Dozen Selection.
Mtazamaji wa Dozen Selection, tuko maeneo ya Masese ambapo tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Simba ikiwa ni kuelekea katika ya wiki ya African Football League. Mashabiki wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa hamasa. Nipo na shabiki wa Simba kutokea tawi la Moya. Wapi sasa?
Moya Mburahati Barafu.
Wapi ni hapa Kinondoni?
Hamna, Mburahati po maeneo ya Kigogo.
Na kuona Simba mwingi.
Unyama mwingi, Simba nguvu moja.
Umejipangaje kuelekea mchezo Ijumaa?
Mimi mapema tunakata tiketi yangu na kumwangalia mnyama. Mimi mwenyewe nimejipa jina la Oto Sibareke, mzee wa magoli.
Wewe. Mmeamua msiongee na mtu yeyote, kwa hiyo leo uongee na mtu yeyote ambaye sio wa Simba.
Kwa maana yake hii shughuli ya kwetu tumefunga jiji ya Dar es Salaam kwa ajili ya nguo nyeupe na nyekundu. Wana Msimbazi, unyama mwingi, nguvu moja.
Tiketi unayo?
Chukua nacho, nguvu ninazo.
Tiketi unayo?
Nguvu moja
Tiketi umekata mapema.
Nishakata mapema tangu juzi.
Tiketi ya wapi?
Niko katika
Kwako unakaa
mimi natokea Mburahati Barafu Kigogo.
tiketi yako si ya wapi?
Yaani kuna hii Manzese na kuna Kigogo.
Tiketi yako umekata mzunguko VIP au
Mzunguko shilingi 77,000 wenzangu na mimi wale.
kwa Kigoma kesh.
Keshi gado tunasubiri pambano tumuue mtu.
Na wewe ongea na mtu ambaye sio wa Simba wiki nzima.
Kama kawaida yetu tunaongea na wakubwa wenzetu hapa tulipo, tunasubiri tarehe 18 tumpokee mgeni wetu ambaye yuko saizi yetu, ndio tukae naye chini tuongee kama alivyosema msemaji wetu wa CAF Ahmed Ally. Lakini hao wengine kwa hapa Tanzania hatuwezi kuzungumzia nao kuhusu mpira kwa wiki hii, hii wiki ya mabingwa.
Kila la heri mnyama mkali.
Nashukuru.
Sawa, mama pia tuko hapa kutoa support kama mwisho.
Mimi naitwa Sada Nyundo, natokea Mwananyamala kwa Matutu, lakini niliposikia live hili nimekuja kuisapoti Simba. Tunampokea mgeni wetu. Mgeni huyo sio kupokea na kupiga mpira. Mgeni huyo tunampokea wenyewe, wakubwa wenyewe. Mgeni tunajua wapi tumweke, sio wao mbugila mbugila wanapokea mbugila mbugila wenzao. Hii mechi kubwa, hii ligi kubwa, klabu hii haingilii na msokolo. Watu wache, watu wache, watu wache jamani. Ahmed Ally, msemaji wetu wa CAF. Huyo Ali Kamwe mtoto sana, hajui kitu. Habari ndio hiyo. Tarehe 20 tunasema wasajili wakubwa wetu. Wanasema pia Simba bovu. Simba bovu, hatujafungwa. Unyama mwingi. Tunamwambia hivi, aliyekuwa shabiki wa Simba akae mbali na sisi. Simba unyama mwingi, unyama mwingi nasema. Asante mwanangu, asante. Poa. Yote tayari. Tiketi ninayo. Hiyo nina taifa. Hiyo sio lebo yake, Simba wenye lebo yao. Sisi hata hapa Tanzania tunajua sisi ndio wanaume wao. Sisi wanatujua. Ndio maana tumepangwa na mwanaume mwenzetu. Na sadaka wekea Alisani ndio golikipa. Hatupati yeyote tena Alisani. Mimi wananiita mama Simba, mnara wa boda. Mama Simba, ukija mnara wa boda utaniita mama Simba. Utanikuta. Naambia washabiki wa Simba tujee uwanja wa Simba kwa mapema tu. Tukaufanye unyama mwingi, tukajaza uwanja. Kujaza uwanja si kawaida yetu. Asante dada.
Nimeona mambo mazuri na Al Ahly lazima akae. Ninayo. Nampokea kwa nguvu zote. Nani? Unaambiaje mtu ambaye shabiki wa Simba? Nampa pole kwa sababu anakosa uongo, yaani anakosa furaha ya dunia. Sio furaha, yaani ni mtu ambaye, yaani niseme kimaisha, yaani kafeli, kwa sababu ndio furaha ya dunia. Nani nitakutafuta Bongaza? Na asante sana, naomba unitafute.